Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Jana tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo uliokutanisha Azam dhidi ya Simba na mchezo ambao umemalizika kwa timu zote kufungana bao 1-1. Nadhani baada ya mchezo huo matukio yanazidi kuwa mengi ambayo yanazungumzia kile ambacho kilitendeka kwa siku ya jana. Haji Sunday Manara leo ameposti clip moja ambayo inaonyesha shabiki moja wa Simba kile alichokifanya kinachoashiria ushirikina, na huu ulikuwa ni mchezo fulani wa kimataifa. Kisha akazungumzia na penalty ambayo wamenyimwa siku ya jana Azam. Lakini pia sio jana tu, ni kwamba kuna na mchezo mwingine katika msimu uliopita ambapo Azam na Simba walikutana na mchezo huu ulimalizika kwa draw ya bao 1-1, ambapo katika dakika za rara salama au dakika za nyongeza Azam walinyimwa penalty. So jambo kama hilo limejitokeza kwa siku ya jana, Azam kunyimwa penalty na mwamuzi ni yule yule Herry Sasi. Nikianza na tukio hilo la kwanza ambalo anazungumzia mambo ya ushirikina ndani ya Simba, ameposti clip ya shabiki ambaye alikuwa amevaa kama mganga wa kienyeji au wengine wakimuita witch doctor katika mchezo wa kimataifa ambapo Simba walikuwa wanakutana na timu nyingine ya kimataifa, na ameposti clip hiyo na chini katika caption ambayo anasema hivi, hata anasema haya ndiyo mambo niliyoyakataa mimi tukagombana. Kwa nini hatuandai timu zetu, tunawaza kuanga full time kisha tunajinasibu eti ni club kubwa? Imani za hovyo hovyo zinafanyika hadharani kisha hatukemei. Why? Why Makolo? Why mawizard? Huku tunawanga tunaishia lini? Kwamba huku kuanga kutaisha lini? Alafu leo nina swali kwenu. Kwamba halafu leo nina swali kwenu. Siri ipi baina yenu na mipaka meusi? Kwamba ile mipaka, yani paka weusi, kuna siri gani kati ya Simba na paka weusi? Anaendelea tena kusema hivi, alafu ni lazima awe paka mtoto? Anauliza tena, na huwa mnawapata wapi hao nyau? Tuendelee kukemea shirki michezoni hadi waache. Alafu kama hii ni mchana kweupe, Makolo hebu punguzeni tu mtie mchere kidogo, mmezidi bana, kama mnatoka giningi. Alafu anaweka emoji za kukela. Lakini pia kuishi hapo, kaziposti video mbili. Moja ni ya mchezo wa jana ambapo Azam wamenyimwa penalty ya wazi kabisa, Kibu Denis alishika. Lakini pia penalty nyingine ni msimu uliopita ambapo alinyimwa Azam, ambapo mchezaji wa Azam alidondoshwa ndani ya 18 lakini mwamuzi akapeta na alikuwa ni Herry Sasi. Na chini katika caption anasema hivi, kukosa utaratibu, kwamba kukosa utaratibu walioweka TFF yani Tan Football, ningeandika kitu nchi leo ingesimama, ila najua nikiandika tu watakaoumia ni wananchi wa nchi hii. Kwamba kukosa utaratibu walioweka TFF, kwamba kukosa utaratibu walioweka TFF Tan Football, ningeandika kitu ambacho leo nchi ingesimama, ila najua nikiandika tu watakaoumia ni wananchi wa nchi hii. Niandike nini au basi? Yes, kaposti issue hiyo. So anamaanisha Simba wamebebwa sana sana tena dhidi ya Azam. Ni penalty mbili msimu huu wamenyimwa penalty Azam, na msimu uliopita wamenyimwa Azam wenyewe, na michezo yote ukiangalia yote wametoka draw ya kufungana 1-1. So huenda Azam wangepewa hizo penalty wangenufaika nazo na kupata ushindi. Hicho alichokisema Haji Sunday Manara juu ya Simba. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, in comment section. See you next time. Bye bye.